Shalom. Je, unatamani kufunga lakini unajikuta tu unashindwa? Unajitahidi lakini unaona huwezi? Na wakati mwingine unahisi kabisa Roho Mtakatifu ananiongoza kufunga lakini hata namna ya kuanza unashindwa. Wakati mwingine unafunga saa 1, ikifika saa 4, ajaja, unasema tafunga kesho, kesho ndio siku nzuri ya kufunga. Ikifika saa 6, wakati mwingine unasema ninafunga siku 3, ikishafika saa 12 jioni hata siku moja haijaisha. Kama unapata changamoto hiyo, basi somo hili litakusaidia kuitatua. Baada ya hapo utaweza kufunga sawasawa na vile Roho Mtakatifu anavyokuongoza kufunga. Amina. Ezra sura ya 8 mstari wa 21. Ezra 8:21 anasema ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu. So Ezra anasema nikaamuru kufunga. Sawa. So kuna vitu ambavyo Ezra alikuwa ameviona nyuma ya kufunga, au alikuwa ameviona katika kuendelea kula au katika kuomba bila kufunga. Ndio maana Ezra akaamuru kufunga. Funga. So leo tutaangalia hatari zilizopo kutokana na chakula au hatari zilizowahi kutokea kutokana na chakula, kitu ambacho huenda kwa kujua kitu hiki Ezra aliamuru kufanyaje? Kufunga. Na mimi na wewe ukisha kujua hivi vitakupa nguvu ya kufanyaje? Utaweza kufunga. Haleluya. So kitu cha kwanza ni anguko la Adamu na Hawa ambalo ni anguko la dunia nzima. Dunia nzima tulianguka dhambini kwa njia ya chakula. Msosi, naongelea chakula, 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 chakula. Sio cha kilo cha kimwili ambacho Yesu alisema mtu hataishi kwa mkate tu, naongelea mkate sasa. Katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, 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 wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, alitoa katika matunda yake akala, akampa mumewe naye akala. Okay? Akala. Kwa tunaona mpaka leo hii tuko tunahangaika na dhambi katika dunia iliyoanguka. Hata kama wewe binafsi, wewe kama umeokoka, lakini bado kuna namna dhambi zinakuathiri kutokana na watu wengine. Hata kama hulewi, unaathirika na ulevi wa mtu mwingine. Aliyesababisha hayo ni Hawa na Adamu na Hawa. Na kwa njia gani? Kwa sababu ya tamaa ya chakula. Okay? Kwa hii ni tamaa ambayo inahitaji control. Vinginevyo ilishatutia kwenye matatizo makubwa zaidi kuwahi kutokea duniani. Amina. So zile athari za dhambi ambazo zilitokea kipindi cha Adamu, kwa mtu ambaye hajamwamini Yesu mpaka leo bado zina nguvu juu yake. Kwa sababu gani? Chakula, chakula, chakula. Kwa hiyo hatari namba moja leo kutokea kubwa zaidi ni kwamba anguko la binadamu. Mpaka leo tunaishi katika dunia ambayo ina magonjwa, ina vita, ina matatizo yote unayaona, chanzo chake ni hii hapa, akala. Akalichukua lile tunda akala, akampa na mumewe naye akala. Kama hako kaneno kasingelikuwepo, basi magonjwa yasingekuwepo, kansa, malaria, ukimwi, kaswende, nini kingine visingalikuwepo, umaskini, shida, vita visingalikuwepo, lakini vilitokeza kutokana na akachukua akala, akampa na mumewe akala. Hatari namba mbili iliyo kutokea, Esau alipoteza uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya nini? Ya chakula. Tuangalie tu, tuwe makini na hivi kitu. Chakula tu, akapoteza uzaliwa wake wa kwanza. Waebrania sura ya 12 mstari wa 6. Waebrania 12 mstari wa 6 anasema, maana yeye ambaye Bwana alimpenda. Okay, no, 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 thank you. Sorry, sio hiyo. Waebrania 2 mstari wa 16, asiwepo Mstari wa 16, asiwepo Waebrania 12 mstari wa 16. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Oh my God. Urithi wake aliuuza kwa ajili ya chakula kimoja. Uhitaji kula mara nyingi, mara moja tu. Akapoteza uzaliwa wake wa kwanza. Kwa sababu gani? Chakula. Nafikiri huyu jamaa alikuwa sio mtu wa kufunga funga. Angekuwa ni mtu ambaye amezoea katika kufunga, moja kati ya faida ambayo kufunga kungempatia, angekuwa na control juu ya tamaa yake ya nini? Ya chakula. Angejua kwamba ukikaa na njaa masaa 12 au siku 2 au fi, angevumilia. Lakini kwa sababu alikuwa ni mtu wa misosi, hiyo taarifa kwenye kichwa chake haikuwepo kwamba kuna namna inaweza katokea usile na ukaishi. Kwa hiyo akauza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya chakula, chakula, chakula. Kwa hiyo hii ni hatari iliyowahi kutokea jamaa mpaka leo hii, ambayo labda ili taifa la Israeli lingeitwa taifa la Esau, nani ajuaye kama angelipokea ile baraka. Lakini kwa sababu alipenda chakula, kwa sababu mambo ya chakula hakuweza kuwa na control nayo, basi akajitia kwenye nini? Matatizo, akapoteza ule uzaliwa wa kwanza. Mungu amekuwekea destiny kubwa sana. Mungu amekuwekea hatima kubwa sana, ila tamaa ya chakula inaweza kusababisha usiifikie kama hautakuwa na control. Tuna watu wengi ambao walitakiwa wawe wabunge leo, nani ajuaye, lakini hawakuweza kucontrol tamaa ya chakula. Wengine walitakiwa wawe maspika au marais kama rais wetu, lakini hawakucontrol tamaa ya chakula. Wakapewa chips, wakapewa mimba kwa chips. Yes of course. Wakapewa mimba kwa nini? Kwa kula chips. Kwa hiyo na enzi hizo kulikuwa ukishapewa mimba shule hamna tena. Kwa hiyo ndio hatima yake ikawa imeishia hapo. Kwa nini? Chakula. Hakuwa na power to control, nguvu ya kucontrol hamu ya kula ikampotezea hatima yake nyingi. Kwa hiyo tunamwona Esau naye akijitia katika mtego huo na akifeli. Kwa nini? Hakuwa na control juu ya njaa yake. Haleluya. So hatari namba 3, Israeli. Israeli walipigwa na Mungu. Israeli walilaaniwa na Mungu, walipigwa kwa sababu walikula chakula kilichotolewa sadaka kwa mashetani. Hii story ni very interesting. Hii story nzuri sana. Ukisoma kwenye Hesabu sura ya 24, 23 utaona mfalme Balaam, Balaki akiwa amemwita Balaam ili amlaanie Israeli. Alipambana sana ili aweze kufanikiwa swala la kumlaani Israeli, lakini hakutoboa. Alipambana, alipambana, kila anapojaribu kumlaani Israeli anambariki. Lakini baadaye akafundishwa mbinu kwamba kwa mbinu hiyo hautaweza, lakini kuna mbinu nyingine ambayo itakusaidia, utaweza kumlaani Israeli. Alifanyaje? Aliandaa chakula akawapa wale. Ukisoma sura Ufunuo sura ya pili mstari wa 14, Ufunuo sura ya pili mstari wa 14 inasema yeah. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Israeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Kwa hili fundisho alipewa na Balaam kwamba kuwalaani hawa haiwezekani, lakini kuna mbinu unaweza ukatumia ukawanasa wakapigwa na Mungu wao wenyewe. Mbinu gani? Tafuta chakula, kitoe sadaka kwa mashetani, maana kikaombewe huko kwa mashetani, alafu uwapatie wale. Ukishawapatia tu wataanguka katika uzinzi, watamkosea Mungu wao. Wakishamkosea Mungu wao wewe watapigwa na Mungu wao. Lakini wewe kwamba unaweza ukafanya chochote ili watu hao walaaniwe, haiwezekani. Sikia mtu wa Mungu, inawezekana shetani anakutafuta kwa njia nyingine nyingi mbalimbali, lakini anakukosa. Ila sasa atakuvizia kwenye chakula. Katika harakati zangu za kufanya maombezi kwa watu ambao wamefungwa vifungo mbalimbali, watu wanafungwa kwa njia ya chakula na adui zao, wanawaloga, wanawaloga, wanaoshindwa, wanaenda kuchukua chakula, wanakinuiza mapepo, alafu wanampatia mtu. Kuanzia siku hiyo mtu hatima yake inaharibika. Kuanzia siku hiyo mtoto anakuwa shuleni haelewi kinachoendelea. Kuanzia siku hiyo mtoto anakuwa anataka kushoga. Kuanzia siku amekula chakula kilichotolewa sadaka kwa nani? Kwa mashetani, mpaka pale maombezi yatakapofanyika ndio mtu yule anakuja anafunguliwa. Kwa nini? Ndicho alichokifanya Balaam, akamfundisha Balaki kwamba Kuwaroga hivi hivi haiwezekani, lakini tumia chakula. Mtoto wa Mungu, chakula kinaweza kukutia kwenye matatizo, kinaweza kuingiza katika hatari. Amina. Yes. Kwa hiyo hawa wakaingiza katika hatari, wakapigwa na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya chakula. Ukisoma Hesabu sura 25 kuanzia 1 pale utaona. Wakajitia hapo, Mungu akaamuru wapigwe. Mungu akamwambia Musa watundikwe, wakatwe, watundikwe manake wanyongwe. Kwa ajili ya nini? Chakula kilikuwa ndio chanzo cha wao kumkosea Mungu. Tamaa ya chakula inahitaji control. Haleluya. Lakini kuna mitego mingine ambayo shetani aliwahi kuitega kama alivyowatega wengine, lakini ilishindikana. Mtego namba 1 ni ule wa kwa Yesu. Biblia inasema nini? Katika Mathayo sura ya 4. Mjaribu akamjia akamwambia, badili jiwe hili liwe mkate, mkate, mkate. Yesu akasema, no, no, no. Mtu hataishi kwa mkate tu. Swala ilikuwa sio kwamba Yesu halagi mikate. No, Yesu anakula mikate. Lakini ni kwamba ushauri wa mikate umetoka wapi? Kwa Yesu alikataa kwa sababu ya mbinu aliyotaka kuitumia shetani hapa. Ndi mbinu ile ile ambayo alimwangusha Adamu, ambayo Esau alipoteza mzaliwa wa kwanza, ambayo Israeli walipotea, na alikuwa anaelekea kumpoteza Yesu. Sasa Yesu anaelewa, akamwambia no, akakataa ofa ya kula chakula kwa mawazo ya shetani, kwa ratiba ya shetani. Kwa nini kilimsumbua shetani kuja kutafuta hasa hasa baada ya siku 40? Shetani aliona Yesu tayari yuko moto. Alikuwa anatafuta namna ya kupiga shoti ule upako wa siku 40. Jinsi gani au haribu haribu. Akasema no problem. Kama nilivyoharibu kwa Hawa. Hawa na Adamu walikuwa na upako wa kutawala dunia nzima. Lakini nilifanyaje ili nikauharibu ule upako mpaka nikaanza mimi kuwatawala? Chakula. So akaenda kwa Yesu tena akiwa ameona wivu juu ya maombi ya siku 40 ya Yesu. Haleluya. Akamfuata na Yesu akashinda. Akatembea na ule upako, akaenda kuponya wagonjwa, kupoza, kufufua. Kwa nini? Ameshinda. Jaribu lilikuja kwa njia gani? Namba 1, chakula ndio ilikuwa first. Hii ndio anaiamini shetani kwamba njia hii aliangusha na ataendelea kuangusha, na nimeona akiangusha mpaka ya leo. Kwa njia gani? Chakula. Lakini mtego mwingine aliuruka Danieli. Danieli 1:8, Biblia inasema kwamba Danieli aliazimu moyoni mwake kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Hatajitia nini? Unajisi. Kwa chakula gani? Cha mfalme. Kwa hiyo kile chakula cha mfalme kilikuwa kina nini? Kina unajisi, kina vitu visivyo sawa, ambavyo kila vile vitu hatima yako inapotea, hatima yako inaweza kuharibiwa. Umejueje? Biblia inasema baada ya Danieli kutokula kile chakula kwa miaka 3, walipokuja kufanya mtihani, Danieli na wenzake walionekana ni mara 10 zaidi, bora mara 10 zaidi ya wale vijana wengine. Wale vijana wengine wamezuliwa na nini? Wamezuliwa na chakula cha mfalme kilichokuwa kina nini? Kina unajisi. Hatujui kwa kilikokuwa kinatokea, kwa sababu huyu Nebukadnezar alikuwa ni mtu wa miungu, huenda kilikuwa kinasaliwa kwa miungu tena kwanza, alafu ndo kinaletwa. Kwa kinaletwa kikiwa tayari kina spirit, kina roho za uharibifu. Haiwezekani ukaniambia mwingine anapata yani mnazidiana 90, asilimia 90. This is too much. Lazima kuna shida hapa. Hii sio kawaida. Shida ni kwamba hawa wengine walikula chakula kilichotiwa nini? Unajisi. Hawakuwa na macho ya kiroho kama Daniel aone kwamba hiki chakula hakipaswi kula, kina vitu hiki, kina vitu. Kwa hiyo sisi tutafunga kwa miaka 3, tutakuwa tunakula tu mtama. Ya, tutakula tu mtama. Ya. Wakaonekana bora mara 10. Mtoto wa Mungu, anachotaka nikwambie, ukiweza kucontrol hii unaweza kuwa bora mara 10 hapo kazini kwako. Unaweza kuwa bora mara 10 kwenye profession yako. Kwa nini? Hii ni tamaa ambayo shetani anaitumia kuharibu hatima za watu. Wachawi wanaitumia kuharibu hatima za watu. Amina. Yes. Kwa hiyo Israeli tunaona pale hawakuwezekana kulogeka kwa staili yoyote isipokuwa kwa nini? Kwa chakula. Alipowapa chakula wakalogeka, wakaanza uzinzi, wakapigwa na Mungu. Okay? Lakini kitu ambacho natakiwa ujue ni kwamba hata kwa upande wa pili, kwa upande wa wachawi na wenyewe nao pia wana restriction awali ovyo ovyo, kwa sababu wanaweza wakajichanganya wakala chakula kilichoombewa na mtu wa Mungu na ule uchawi ndani yao ukapiga shoti. Nakumbuka kipindi siku za zamani kidogo kulikuwa na mdada wa kazi alikuwa anakaa nyumbani. Sasa yule mdada wa kazi babake alikuwa ni mganga wa kienyeji. Akaja nyumbani. Sasa sijui hakujua mitambo yake, si haikusoma, sijui ilisoma ila Alijipanga naye kihivyo, lakini akaja nyumbani. Alipokuja nyumbani tukamkarimu vizuri, tukampokea, tukampa chakula akala. Sasa kile chakula sisi tunakiombea, by the way, sisi na watu wa Mungu. Kwa hiyo kina mambo ya Mungu ambayo kinaenda nayo tumboni mwake. Ni hivi, hakuweza kulala mpaka asubuhi na hakuweza kuaga. Aliruka geti akakimbia. Alikimbia nini? Chakula alichokula usiku ule kilikuwa kimetoka ufalme mwingine, kina upako wa staili nyingine ambao ulipoingia tumboni mwake ukapigisha shoti. Umeona? Kwa nachotaka kusema ni kwamba nguvu za Mungu au nguvu za shetani zinaweza zikapitishwa kwenye chakula, aidha kumharibu mtu au kumjenga. Kwa yeye nguvu za Mungu ziliingia ili zikaharibu ule uchawi, ule uganga ulioko ndani yake, na hakujua muda ule anakula, angejua asingekula. Ndio maana alikuja kushtuka usiku wakati mashetani yake yamemchenjia, yamembadilikia, ameanza siku kumpa adhabu, anajua mwenyewe. Lakini alikimbia, asubuhi haikufika. Aliruka geti, hata kuaga kwamba jamani naondoka, nashukuru kwa malezi mazuri ya mwanangu, hakuna. Woo. Kwa nini? Chakula. Amina. So kwa nini chakula kinakuwa so special? Chakula ni moja kati ya tamaa kubwa zaidi ambayo mwanadamu anayo. Na ni tamaa namba 1. Okay? Chakula ni tamaa kubwa zaidi ambayo mtu anayo. Kwa hiyo utakapokuwa ni mtu wa kufunga na kuomba, manake una submit, unakabidhi tamaa yako kubwa kwa Yesu. Kwa ndio maana yana advantage kubwa. Mtu ambaye anafunga kwa kuomba na ambaye anafunga bila kuomba wana tofauti. Kwa nini? Huyu amekabidhi tamaa yake kubwa kwa nani? Kwa Yesu. Kwa Yesu, ile kwamba Yesu ni Bwana imechukua nafasi kubwa kwake kuliko yule ambaye anaomba tu lakini hafungi. Amina. So kufunga na kuomba. Lakini katika kufunga, kwa nini kufunga? Control ya chakula. Amina. Ukiweza kucontrol hili, umeweza sehemu kubwa kukwepa mishale mingi ya Ibilisi. Lakini sio tu kukwepa mishale mingi ya Ibilisi, Yesu umemuongezea utawala katika maisha yako, kwa sababu sasa anatawala engo kubwa zaidi, anatawala kipande kikubwa kinachoitwa tamaa ya chakula. Amina. So naamini ukizingatia haya sasa, kwako kufunga sio mtihani mzito, inawezekana kwa jina la Yesu. Amina. Basi Mungu wa mbinguni akubariki. Endelea kupatikana mahali hapa na jambo kwa ajili yako. Haleluya.